Philemon, kwa kuwa umekubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nawe umeamua kubatizwa, nami mtumishi wake ninakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Philemon.
Amen.
Sasa ni kiumbe kipya.
Amina.
Ya kale yamepita, sasa yanaanza mapya.
Amen.
Huu ni ubatizo wa kweli ambao Yesu alielekeza ya kwamba wote wanaochagua kupita njia yake sharti wapite katika njia hii.
Amen.
Na kwa sababu hiyo, jioni ya leo yawezekana wapo watu ambao
Uhali gani mwanafamilia wa BigNews TV. Sasa ni kwamba baada ya taarifa nyingi ambazo zilikuwa zinasambaa zikimuonyesha mtu mmoja anayefahamika kama AGREY ya kwamba ameokoka baada ya kusadikika ya kwamba alikuwa ni shoga na vitu kama hivyo, lakini baada ya kupitia changamoto ya maradhi, yani aliugua, na baada ya kupona akaona ni kwa namna gani Mwenyezi Mungu amemponya katika hali ambayo hakutegemea labda angepata unafuu, na akaona ni vyema amrudie Mwenyezi Mungu na kuachana na maovu yote ambayo alikuwa anayafanya. Sasa video hiyo ambayo unaiona ni kwamba inamuonyesha AGREY namna ambavyo alivyobatizwa. Kama unavyojua ulisikia tu kwamba ameokoka na hukujua ameokoka katika mazingira yapi. Sasa kama unavyoona katika mazingira hayo hapo ni kwamba AGREY anaonekana akiombewa na mchungaji na akibatizwa katika ubatizo wa maji mengi na kujisafisha au kunawa katika kumrudia Mwenyezi Mungu, yani kuachana na maovu na kwenda kwenye masafi ambayo ni ya kumrudia Mwenyezi Mungu baada ya kupitia changamoto za hapa na pale, yani kuhisiwa au kusadikika ya kwamba alikuwa ni shoga na vitu kama hivyo, na badala yake akasema ameachana navyo vyovyote kwa sababu ni vitu ambavyo ni vya kishetani, na badala yake ni vyema akamrudia Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu amekuwa alimkosea pakubwa, lakini Mwenyezi Mungu hakumwacha na kumuokoa katika majanga ambayo hakutegemea kama angepata nafuu, yani baada ya kupata maradhi, yani kuugua, Mwenyezi Mungu alimuonea huruma na kumuhakikishia kwamba anarudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo kwake yeye akaona hiyo ni neema kubwa sana kwake kurudi katika hali yake ya kawaida toka alikotoka katika maradhi. Kwa hiyo akaona ni vyema basi amrudie Mwenyezi Mungu na achane na vitu ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu, ambavyo ni vibaya kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho amekuwa akikionyesha katika mitandao yake ya kijamii ni pamoja ni kwa namna gani amekuwa akishare, yani akishare. Kwa hiyo huyo AGREY ambaye unamuona ni mtu ambaye kwa wale ambao wafuatiliaji ni kwamba alikuwa yupo karibu sana na watu maarufu, na ndipo alipokuja kufahamika baada ya kuwa karibu na watu ambao wanafahamika kama kina Wema Sepetu, kina Irene Uwoya na wengine wengi, na kuonekana kuwa ni mtu ambaye ni rafiki mkubwa kwa mastaa. Ndio kitu ambacho kilimfanya AGREY afahamike kwa urahisi zaidi au kujulikana baada ya kuwa na ukaribu mkubwa na mastaa. Sasa.